Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Mkuu wa shirika la misaada la Marekani Samantha Power ameelezea wasiwasi wake kuhusiana na ongezeko la idadi ya watu wanaokimbia makazi yao katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia. Power amesema hayo akizungumza na waandishi wa habari mjini Addis Ababa baada ya kuiongezea shinikizo serikali ya Ethiopia kulegeza vizuizi vya upatanishwaji wa misaada ya kiutu ambapo maelfu ya watu wanakabiliwa na njaa. Amesema zaidi ya watu milioni 5 wanahitaji msaada katika eneo la Tigray baada ya Ethiopia na washirika wake wa kijeshi kutuhumiwa kwa uporaji na kuharibu vyakula, huku akitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja na kuanzishwa kwa mazungumzo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limejadili utekelezaji wa azimio nambari 2118 kuhusu matumizi ya silaha za sumu nchini Syria, huku shirika la kimataifa la kudhibiti silaha za sumu OPCW likielekeza zaidi kuhusiana na kuangamiza silaha zake za sumu zilizotumiwa katika shambulizi la mjini Douma mwaka 2018. Naibu mwakilishi mkuu wa masuala ya udhibiti wa silaha za sumu Thomas Markram ameliambia baraza hilo kwamba ingawa takriban miaka 8 imepita tangu kuridhiwa kwa azimio hilo, bado kuna kazi ya kufanya kabla ya kuthibitisha kwamba limetekelezwa. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield amesema ni bahati mbaya utawala wa Rais Bashar al-Assad akisaidiwa na Urusi unaendelea kupuuza miito ya jamii ya kimataifa ya kuharibu silaha za sumu. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kauli moja limepitisha azimio hilo mwaka 2013 likisema matumizi ya silaha za sumu ni tishio kwa amani na usalama wa kimataifa. Rais wa Brazil Jair Bolsonaro amepinga vikali uchunguzi wa mahakama ya juu dhidi ya mwenendo wake na kutishia kujibu kwa tuhuma zilizo nje ya katiba, hali iliyoibua mvutano mkali kati ya kiongozi huyo wa mrengo mkali wa kulia na mahakama. Matamshi ya Bolsonaro yanatolewa baada ya jaji wa mahakama hiyo ya juu Alexandre de Moraes kuidhinisha uchunguzi kwa madai yasiyokuwa ya msingi ya Bolsonaro kwamba mfumo wa kupiga kura wa kielektroniki unaweza kutumika kirahisi kufanya ulaghai na kutaka kuchapishwa risiti zinazoweza kuhesabiwa iwapo uchaguzi utavurugwa. Jaji Moraes amesema Bolsonaro ameweka wazi nia yake ya kuvuruga na kuongeza ugumu katika uchaguzi ama kuuchelewesha. Wakosoaji wanamfananisha na rais aliyepita Marekani Donald Trump kwa kuanza kupandikiza mashaka kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Maelfu ya watu wameandamana katika jiji la Accra nchini Ghana kuishutumu serikali ya Rais Nana Akufo-Addo kushindwa kutatua changamoto mbalimbali hasa za kiuchumi zinazokabili taifa hilo. Kwa miezi kadhaa sasa kumekuwa na vuguvugu la vijana ambao wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kushinikiza mabadiliko katika taifa hilo na kuikosoa serikali. Waandamanaji wengi wakiwa ni vijana wanalalamikia ukosefu wa ajira na hali ngumu ya kiuchumi katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Wakiwa wamevalia sare nyekundu na nyeusi, waandamanaji hao wamesikika wakiimba nyimbo za kizalendo na kuonesha mabango yanayoonyesha changamoto ambazo wamekuwa wakizipitia kila uchwao. Mwezi Julai kulikuwa na maandamano kama hayo yaliyoandaliwa na chama kikuu cha upinzani cha NDC. Rais Nana Akufo-Addo ambaye alichaguliwa tena kwa muhula wa pili katika mwezi wa Disemba mwaka uliopita, serikali yake inakabiliwa na deni kubwa kutoka nje, janga la COVID-19 na ongezeko la kodi ambalo limesababisha gharama za maisha kupanda, hasa ongezeko la bei ya mafuta. Afisa mkuu wa jeshi nchini Sudan Kusini ametangaza kumwondoa makamu wa rais wa kwanza Riek Machar kama kiongozi wa jeshi linaloegemea upinzani, yani SPLM-IO. Luteni Jenerali Simon Gatwech Dual ametangaza hatua hiyo na kusema kuwa yeye ndiye kiongozi wa jeshi hilo la upinzani kwa kumtuhumu Machar kwa kwenda kinyume na maono ya jeshi linaloegemea upinzani. Hatua hii imekuja mara baada ya kikao cha majenerali wa jeshi la upinzani kwa kauli moja kuamua kuwa Jenerali Gatwech achukue nafasi ya makamu wa kwanza wa rais katika serikali ya mpito. Mwezi Juni, Machar aliripotiwa kumwondoa Jenerali Gatwech kama kiongozi wa vikosi vya upinzani. Hata hivyo, majenerali wanaomuunga mkono Machar Wametupilia mbali uamuzi wa Jenerali Gatwech na kusema mfumo uliopo hauwezi kutikisika hata kidogo. Wataalamu wa masuala ya Sudan Kusini wanasema kwamba mgawanyiko wa ndani wa vikosi vya upinzani unaweza ukarudisha nyuma utekelezaji wa mkataba wa amani wa mwaka 2018 kati ya Machar na Rais Salva Kiir. Katika taifa la Kenya, naibu rais William Ruto wa taifa hilo amezungumzia kuhusu tukio la kuzuiwa kusafiri kwenda katika nchi ya Uganda katika ziara yake binafsi siku ya Jumatatu kwa kupata kibali cha kutoka serikalini. Ruto katika mahojiano na kituo cha redio cha Irono kinachomilikiwa na kampuni ya Royal Media amesema kuzuiwa kusafiri ni mwenendo wa matukio ya kumdhalilisha, huku akisema kuwa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni pia ni rafiki yake. Ruto amekuwa akifanya ziara za mara kwa mara nchini Uganda kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, na wachambuzi wa mambo wamekuwa wakisema kwamba uhusiano wake na Rais Museveni ni wa kisiasa pekee. Maelfu ya watu wamejitokeza barabarani kuwakumbuka ndugu, jamaa na marafiki zao walioangamia katika mlipuko uliotokea katika bandari ya Beiruti nchini Lebanon, lakini pia kudai haki. Mwaka mmoja baada ya mkasa huo, hakuna mshukiwa hata mmoja aliyehukumiwa. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu nchini Lebanon, makabiliano hayo kati ya waandamanaji wenye hasira na vikosi vya usalama yamesababisha waandamanaji wengi kujeruhiwa. Hata hivyo, waandamanaji hao wameapa kuendelea na mapambano kwa hali yoyote ile mpaka wale waliohusika na mlipuko wa Agosti 4 wafunguliwe mashtaka. Mabomu ya kutoa machozi yamerushwa ili kuwaondoa waandamanaji katika eneo la Mashujaa, na waandamanaji ambao walikuwa wakielekea katika makao makuu ya bunge la Lebanon wamerudi nyuma wakipita katikati ya magari ya wagonjwa ambayo yalikuwa yakisafirisha watu ambao wamejeruhiwa. Na rais mpya wa Iran Ira Ibrahim ameripotiwa hii leo kula kiapo mbele ya bunge katika wakati ambao taifa hilo linakabiliwa na mzozo wa kiuchumi uliochangiwa na vikwazo vya Marekani, mzozo wa kiafya na makubaliano tete ya nyuklia pia vinatajwa kumkabili. Kiongozi huyo ameanza majukumu yake rasmi siku ya Jumanne wakati alipotambulishwa na kiongozi wa juu nchini humo Ayatollah Ali Khamenei, na anachukua mamlaka kutoka kwa Hassan Rouhani na kuahidi kushinikiza kuondolewa kwa vikwazo vya Marekani vilivyozorotesha uchumi wa Iran. Kulingana na vyombo vya habari vya Iran, rais ametarajiwa kuwasilisha mapendekezo ya baraza la mawaziri kabla ya muda aliopewa katika wiki mbili kufikia ukomo. Mwanadiplomasia wa Umoja wa Ulaya na mwakilishi wa makubaliano ya nyuklia Enrique Mora ni miongoni mwa wawakilishi wa umoja huo wanaohudhuria. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.